Tuanze na taarifa yetu kuu. Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi barabara ya umbali wa kilomita 4.2 inayounganisha kituo cha makasha cha Nairobi na barabara ya viungani ya Southern Bypass karibu na uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi. Kiongozi wa taifa aliyekuwa ameandamana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika ziara ya miradi ya maendeleo alikariri kujitolea kwa serikali kupunguza msongamano wa magari hapa jijini Nairobi. Huyu hapa Ben Chumba na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alifungua barabara mpya huku akikariri kujitolea kwa serikali kupunguza msongamano jijini Nairobi.
Despite the fact that we are going through a very difficult period, work is still going on. Kazi inaendelea. And that's why I asked my brother also to accompany me today.
Kwenye siku iliyosheheni shughuli nyingi kwa wawili hao kukagua na kufungua miradi ya maendeleo jijini Nairobi, viongozi hao walizindua barabara ya kilomita 4.2 inayounganisha kituo cha kupokea mizigo cha NICD na barabara ya pembeni ya kusini mwa jiji karibu na uwanja wa ndege wa Wilson, barabara ambayo rais alisema itarahisisha usafiri katika barabara ya Mombasa.
All traffic now moving from ICD will be able to go through seamlessly and a proper connection between Mombasa Road and the bypass. And that is why this road was built, basically to ease congestion and to help our people in their movement.
Miradi ya barabara zimekuwa sana katika roho yangu. Sisi tulianza kazi hii wakati ile, na nina furaha kuona kama hii kazi inaendelezwa kikamilifu na serikali sasa hivi.
Baada ya uzinduzi huo katika barabara ya pembeni ya kusini mwa jiji, Rais Kenyatta na Raila Odinga walielekea kaunti ya Kajiado ambako walizindua barabara ya umbali wa kilomita 48 ya Ngong Kiserian Isinya na ile ya kilomita 43 ya Kajiado Imaroro. Rais alisema barabara hizo mbili zitafungua kaunti hiyo kwa shughuli za kiuchumi.
By looking down and saying people take care of themselves, we are still allowing room for our economy to continue performing. All we are saying is that let us work, but at the same time, keep safe. So I want to congratulate you, Waziri, and your team, that despite the very difficult period that we are in, you are still continuing with the work that has been assigned to you.
Awali, Rais alitembelea kituo cha mabasi cha Green Park kilichojengwa na huduma ya jiji NMS kilicho kwenye barabara ya Haile Selassie, ambapo alielezea kuridhishwa na jinsi mradi huo unavyotekelezwa. Kituo hicho cha kisasa cha mabasi kinajengwa na shirika la utoaji huduma jijini Nairobi na ni sehemu ya juhudi za serikali kukomesha msongamano wa magari katika jiji. Hospitali mpya ya kiwango cha level 2 pia imejengwa kwenye kituo hicho cha mabasi cha kisasa. Kitakapokamilika, kituo hicho ambacho kufikia sasa kimekamilika asilimia 90 kitakuwa na taasisi nyingine muhimu kama vile maduka ya jumla na kituo cha polisi. Rais pia alisema hospitali nyingine 24 zinajengwa na huduma ya NMS jijini Nairobi zitakapokamilika hivi karibuni na kupunguza msongamano katika hospitali kuu ya Kenyatta na kuwahakikishia wakazi wa jiji huduma bora za afya. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.